Majina wanaompa ni majina mazuri sana, tena rais yuwafurahi sana hii majina.
Kwa hivyo rais afurahi kuitwa Kasongo Kasongo.
Tena hiyo nyimbo ni nzuri sana. Hiyo nyimbo kwa wale ambao waliozaliwa miaka 70, hiyo nyimbo ni nzuri sana. Kasongo.
Kasongo eh.
Kasongo Mobali nangae Kasongo Hii ndio jina mzuri sana ya Ruto.
Inakuwaje wadau, hapa ni Iano Show KE, niko maeneo ya Mombasa Changamwe. Nimeweza kukutana na jamaa wa UDA. Jamaa anapenda sana UDA. Lakini tumeweza kuona kile elections za UDA zimeweza hazikuwa zimefanyika Mombasa County. Na zimeweza kuona mbane mbunge wa Nyali ambaye ni Jicho Pevu akaweza kuongelea story ya elections za UDA. Na tuko naye hapa mkereketo wa UDA Mombasa. Atuelezee je, yeye ni nani kwanza, alafu elections zilienda vipi? Habari yako ndugu yangu? Nakushikia.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi ni mkereketa wa UDA na uchaguzi, naona malalamiko ya Mohamed Ali.
Kwanza kwa majina wewe nani, unatoka wapi?
Jina langu kamili ni Omar Hamis Samir. Mimi natoka eneo bunge la Mvita na mimi ni mkereketwa wa chama cha UDA. Nimeona malalamiko ya Mohamed Ali ni sawa, kikatiba yuko sawa, kwa sababu ni lazima malalamiko yake apeleke makao makuu ya chama cha UDA ili ile kamati inayohusika na mambo ya uchaguzi ikae chini iratibu malalamiko yake. Na naomba pia rais kiongozi wa nchi na makamu wa rais Kindiki wakae chini, hii mambo watafute njia ambayo itakaa ili wakae pamoja wasuluhishe. Mimi naomba kitu muhimu, chama cha UDA hapa Coast Region ama hapa Mombasa tuwe kitu kimoja, kwa sababu tukikaa kitu kimoja tukienda katika kuinda ndio tutafaulu.
Lakini tunaweza kuona elections za UDA Mombasa hazijaweza kwenda vile zilikuwa zinatarajiwa kwenda.
Kusema la kweli, uchaguzi ulikuwa na dosari kidogo. Taita Taveta, Lamu, Malindi, Kwale, Tana River, ni kweli kulikuwa na matatizo, lakini tunasubiri makao makuu vile atakavyotoa mwelekeo, tutafata vile makao makuu atakavyosema ya chama cha UDA.
Tumeweza kuona mbunge wa Nyali ameweza kumtupia cheche kidogo Secretary General wenyu wa UDA. Je, kimtazamo wako mgogoro ule uko vipi katika chama cha UDA Mombasa?
Mimi nikiangalia Mohamed Ali ana haki yake, Secretary General pia ana haki yake. Mimi naona ni mambo ya chama hii, watakaa chini, hii mambo itasuluhishwa. Mimi hiyo ndio imani niko nayo. Asante.
Sasa hii UDA na ODM wameweza kuwa kitu kimoja, na tumeweza kuona watu wa UDA, watu wa ODM wakiweza kuingilia stori za UDA. Kiwewe labda UDA imeisha ama
Wallahi serikali ya muungano mimi nimefurahi sana, kwa sababu ndo kutapangwa mikakati ya kila mtu atakuwa ndani ya serikali hii. Na kuhusu kuwa UDA imeisha ama ni hapana, sasa hii kutakuja muungano ambao utashikanisha vyama vyote ili kutoa chama kimoja. Kwa hivyo UDA, ODM, sijui chama gani, vyote hivyo vitakuja mahali pamoja, kutakuwa na alliance ambayo itakuwa ina nguvu sana.
Labda kwa saizi labda UDA labda mnajipanga tena ku elections zenu zitakuwa vipi? Labda tunaweza kuona wenzenu pale ODM zimekuwa za nguvu za vita.
Kwa kweli nimeona kwa TV, nimeona ODM watu wanapigana mapanga, watu wanakatwa mikono. Sasa huu si uchaguzi, hiyo ni kama kuna fujo. Uchaguzi hakutakani kuwe na fujo, kwa takanua zile ballot papers zitayarishwe vizuri, zile kamati zinazosimamia uchaguzi iwekwe sawa sawa, zile polling station zote ziwe ni sawa sawa, makarani wawe wako ndani. Mimi katika ule mtazamo wangu nina imani, kwa sababu mimi si mgeni katika hii mambo ya vyama hii kukorogana korogana hivi. Mimi nilianza mambo ya kupiga kura 8082 wakati ule wa mlolongo mpaka kufikia kwa mzee Moi, huwa inakuwa mkorogo, alafu wanaitwa pamoja, kuna watu wanakaa mahali pamoja, wanatengeneza mambo yanakuwa mazuri.
Kwa saizi kwa uongozi wa Rais Ruto unaweza kuongelea vipi?
Kwa kweli rais, mimi ule ukweli katika ule uongozi wake Rais anafanya kazi nzuri sana, kwa sababu kujenga stadium na wale vijana kupata kazi pale, vijana 3,300, hilo ni jambo zuri. Na hizi affordable housing, wajua upinzani mpaka sasa hawajui, hawana planning.
Stadium imejengwa wapi?
Stadium inajengwa Nairobi, Talanta Stadium Sports. Hiyo ni stadium moja kubwa sana ambao kuna mashindano ya Afrika itachezwa Uganda, itachezwa Tanzania na itachezwa Kenya. Mimi nimefurahi sana kwa sababu ile stadium imechukua vijana wengi sana pale, na hizi ndio kazi twazibuna. Unakuta hawa upinzani wanataka kwenda mahakamani kuzuia stadium isijengwe pale, na wale vijana wanapata kazi pale, alafu wao waja huku wanawasemesha vijana mambo ya urongo. Serikali ya Ruto inafanya kazi na hiyo SHA inafanya kazi vizuri. Mimi nakwambia nimetibiwa na SHA 100%.
Wewe umetibiwa na SHA?
Hawa watu tutakuja kuweka aibu kubwa sana. Hii mambo ya SHA, mimi nakwambia tutakuja kuwaweka aibu kubwa sana. SHA inafanya kazi vizuri sana.
Je, wewe kwa sasa hivi unaweza kutuambia labda mradi gani wa Ruto ameweza kufanya, una ushahidi nao?
Mradi ambao niko na ushahidi nao, Dongo Kundu, ile barabara
Dongo Kundu ni yake ama ni ya Ruto, Uhuru Kenyatta alianzisha?
very good. Dongo Kundu alianzisha yeye pamoja na Uhuru Kenyatta. Uhuru akaja kwa ufungua nusu, yeye akaja akaumalizia. Kwa hivyo ile miradi ya rais, mimi nazunguka Mombasa nzima niki advertisement miradi ya rais, na nafikiria ukiangalia YouTube zangu, ukiangalia hizi TikTok zangu, ile miradi ya rais ninakwenda mwenyewe site visit. Rais anafanya kazi, apawe nafasi afanye kazi, na madamu hii serikali ni ya muungano, hawa watu si tutawaibisha sana
Wakina nani hao?
hawa upinzani.
Upinzani yako hatuna upinzani sahihi.
Okay. Kalonzo ndo mimi namuona upinzani, lakini kama Gachagua asimami, ana chama, hajui yuko wapi, ni rudderless, leaderless, bogaless, ni mtu hajielewi. Kwa hivyo mimi naunga miradi ya Rais William Ruto na naifuatilizia mwenyewe. Ninazunguka Mombasa nzima na Mungu akinijalia nitazunguka Coast Region nzima. Kwanza ile pesa ambayo alitupa sisi kama watu wa pwani 4.6 billion ya kununua mashamba, kwa sababu hapa kwetu Coast Region matatizo makubwa ni matatizo ya mashamba, na ametupa awamu ya kwanza 4.6 billion, na hiyo kamati ishakaa ikiongozwa na wabunge wetu, ikiongozwa na magavana wetu, ikiongozwa na seneta wetu, ikiongozwa na women rep wetu.
Labda kuna wale ambao wanamuita Ruto majina, labda na Ruto amesema kwamba hiyo ni jina la kawaida tu. Labda ningesema kusemaje hapo?
Mimi kwa upana wangu, walikuja wakamwita Moi, Moi go Baringo, Moi mbwa mwito, Moi must go. Moi aliongoza nchi hii miaka 24. Kwa hivyo hii majina wanaompa ni majina mazuri sana, tena rais yuwafurahi sana hii majina.
Kwa hivyo rais yafurahi kuitwa Kasongo, Kasongo.
Tena hiyo nyimbo ni nzuri sana. Hiyo nyimbo kwa wale ambao waliozaliwa miaka 70, hiyo nyimbo ni nzuri sana. Kasongo.
Kasongo eh.
Kasongo Mobali nangae Kasongo Hii ndio jina nzuri sana ya Ruto. Na
Kwa hivyo Ruto liko sasa tumuite Kasongo.
tena hii jina amekubali, na hii jina
Yeye amekubali na wewe kwa sababu mtu wa UDA, labda hilo jina la Kasongo wewe unafurahia tukumuita Ruto?
tena mimi nafurahi sana kwa sababu najua hiyo nyimbo maana yake ni nini. Nafurahi.
Kwanza hebu tuchezee Kasongo basi.
Kasongo Mobali nangae Kasongo Ruto tena atarudi. Kasongo Ruto 10 bila kupingwa.
So guys, tuko hapa, tumekuwa hapa Changamwe, tumeweza kuona mkereketo wa UDA. Je, ukimalizia labda maneno yako ya mwisho kwa serikali ya UDA unaweza kusemaje?
Mimi nashukuru sana, serikali iko vizuri, nchi imetulia, kila kitu kiko sawa sawa. Sasa ukienda sokoni unapata kabichi, sasa ukienda sokoni una
Lakini hizo kabisa toka Tanzania hapa, si zetu hizo.
kabichi inatoka Kenya. Mimi wataka ushahidi wangu. Mimi hapa sipendi kuzungumza propaganda. Mimi nikizungumza niko na ushahidi. Nitakupeleka pale sokoni Kongowea uone magari yanoingia yanatoka kwa ndugu zetu Mlima Kenya. Kuna kabichi, kuna tomato, kuna limau, kuna ndimu, kuna kila kitu. Sasa mvua imenyesha Kenya iko. Alafu la pili, kutakuwa na hii mwezi wa 6 Utaona rais atashukisha bei ya vyakula, itakuwa chini kabisa. Hii nimewaibia, ni siri. Hii ni serikali yetu ya William Samoei Ruto. Tutafanya kazi ili Wakenya tukienda katika kujieleza tuone wale upinzani watajieleza nini na sisi tutajua tutajieleza nini.
So guys, kama ni mgeni hapa kwa Iano Show Ke, unafanya unaenda pale YouTube unafinya ile subscription button na subscribe, on like afu na comment, and guys, let us make it up. Tukapiga hii nani ya Malala alikuwa jana Citizen. Hii mama na manda Butere.
Alikuwa yuongea nini?
Unajua hujapiga mama ya Butere.
Malala.
Eh.